Aya barades. Lema kata yande lebraka. Rate kebaradies. Heyana katoras. Les cabrandes caparadie. Entalia brakatai. Katika jina la Yesu. Yeah. Hallelujah. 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 Zaburi ya 147 mstari wa 18. Makorades kabradies. Zaburi ya 147 mstari wa 18. Hulituma neno lake na kuvyeyusha, huuvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Mungu ana tabia ya kulituma neno lake. Kuna vitu ambavyo vimesimama kwenye familia, maandiko yanasema hivyo vitu vinayeyuka by the means of the word. Hulituma neno na kuviyeyusha. Kuna milima imesimama kwenye familia, maandiko yanasema once he speaks. Na ndio maana maandiko yanasema unani wewe mlima mrefu mbele ya Zerubabel utakuwa nchi tambarare. Listen to me, it is by the means of speaking utakuwa tambarare. Uambie mlima huu ng'oka. Uambie mlima huu ng'oka. Mlima umaskini kwenye nyumba yetu ng'oka. Mlima wa kuchelewa kuolewa ng'oka. Mlima wa kutokuamini neno la Mungu na kuamini wokovu ng'oka. Mlima wa kuinuka kibiashara na kuanguka ng'oka. You know, sometimes kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasimama kama milima kwenye maisha. Maandiko yanasema ulituma neno lake na kuviyeyusha, huvumisha upepo wake. Kuna upepo wa Mungu ambao unakujaga na neno la Bwana. Listen to me. Upepo ukipita unatembea na vitu vyote vya ovyo. Vyovyote ambavyo vimesimama, upepo wa neno ukipita unatembea navyo. I don't know if you understand what I'm saying. Huvumisha upepo, maji yakafanya nini? Maji yakafanya nini? Yakatiririka. Ulituma neno. Angalia Zaburi ya 147:15. 15. Huipeleka amri juu ya nchi, neno lake lafanya nini? Lapiga mbio. Come on. Anapolituma neno kwenye maisha yako, maandiko yanasema linakuja kwa spidi gani? Maandiko yanasema hupiga mbio sana. So imagine kuna mtu anataka kushindana na wewe na biashara, kwenye biashara. Anataka kushindana na wewe kwenye huduma. Unamwambia listen to me, mimi siendi kwa upepo wa sokoni. Siendi kwa upepo ulioko in the marketplace. Siendi na upepo kwamba ni watu wangapi wamemaliza degree. Siendi na upepo wadada wangapi sasa hivi wanahitaji kuolewa. To me, huipeleka amri juu ya nchi, neno lake lapiga mbio. Maana yake akiongea, lile neno analoongea linapiga mbio. Imagine Mungu akisema saa hii, kwa mfano, nitoe mfano, dakika chache hapa umeme ulikuwa umekatika. When we were worshiping, tunamalizia pale mwishoni, nikasema Mungu, dakika hii naomba umeme urudi. So when we were worshiping, I prayed one prayer. Do you understand what I'm saying? I prayed one prayer. I knew in my heart when I speak, neno lake lafanya nini? Neno linafanya nini? Neno linafanya nini? So hata kama kuna hali imekaa kwenye maisha yako, usipoiambia inabaki. Do you understand? Kuna mazingira yako vibaya kwenye biashara, usipoyaambia hayo mazingira saa hii badilika, yanabaki. Kwa sababu Mungu ametupa kitu ambacho kina speed isiyo ya kawaida. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Spidi ya neno ni zaidi ya spidi ya mwanga. Umeelewa ninachoongea? Neno linapotamkwa right now linaenda. Yaani nikiongea kitu right now about you kinatokea right now. Maandiko yanasema neno likitumwa halitembei, halitambai. Neno likitumwa halisitisiti, halina kituo, halina station kwamba kuna mahali sasa lilisimamishwa na traffic. Umenielewa ninachoongea? Ninapoongea kitu hapa hakizuiliwi na chochote. Au unajua kuna kwenye ukoo wetu ndivyo tulivyo. Unajua hata kama tuliombewa na pastor so and so, prophet fulani naye pia aliniombeaga. Lakini pia kuna apostle aliwahi kuniombea na bado hali ikabaki vile vile. No! Huipeleka amri yake juu ya nchi. Neno lake, paza sauti la piga mbio sana. Paza sauti la piga mbio sana. Asubuhi ya leo neno la Bwana lipige mbio kwenye maisha yako. Lipige mbio kwenye maisha yako. Lipige mbio kwenye familia yako. Lipige mbio kwenye ndoa yako. Lipige mbio kwenye biashara yako. Neno la Bwana haliwezi kujikwaa. Unajua wakati linakimbia likajikwaa. No, neno la Bwana haliwezi kujikwaa. Aya, kuna mtu ananielewa ninachoongea? You have to believe the word. Just believe. Tuache mambo ya mihemko. Neno limesema basi nimeamini. Hivyo ndivyo livyosema, sawa. Ya, neno linachotaka ni sisi tuamini. Don't doubt the word. Don't doubt the word. Don't doubt the word. Linachosema linakitenda. Likisema utakuwa tajiri, don't doubt it. I'm rich. I'm rich. Rakoske brahadas. You know what? I'm rich. Look at me. I'm rich. You are talking with a pastor, with an apostle, a billionaire apostle. Kama utaki kufa na kisirani. Lakini neno la Bwana linasemaje? Ulituma neno lake na neno lake lafanya nini? Lapiga mbio. Mbembela, uwe tajiri. Yes Lord. Utaolewa mapema. Yes Lord. Utakuwa na ndoa nzuri. Amen. Because I know. Do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying? Kwa sababu kila wakati ninapoitikia amen, lile neno la piga mbio. Imagine unapoambiwa umebarikiwa. Amen. Amen. Neno linataka lije likukumbatie. Unasema nimechoka. Na tumeshaelewa neno la Mungu ni mtu huyu. Is a person. Na amepanda juu ya farasi. Anapotumwa kwako anakuja na jeshi. Anapokuja na jeshi na speed. Inahitaji mtu mwenye speed kulipokea neno. Do you understand what I'm saying? Inahitaji mtu mwenye speed kupokea. Usiseme unajua lazima niwe kiroho. Pokea. Amen. Pokea. Amen. Ai, neno linakuja. Hey, come on. Yakabaradaya. That's why neno la Mungu lina speed. Na ndio maana moja ya kitu I believe always ni mtu mwenye speed. Speed ya kuelewa mambo, speed ya kuelewa vitu. Nikwambie unaweza ukafika mahali pap, then you know what to do, what business to do. Umeelewa ninachoongea? Unaweza ukaenda kwenye soko na ukakaa pale, unajua kabisa kwenye hili soko bidhaa fulani na fulani inatakiwa, na nikileta ndauza. Why? Kwa sababu Mungu anapotaka kutengenezea faida kwenye maisha, mara zote anaituma neno lake, na neno lake lina tabia ya kumtaharakisha mtu asitulie. Na ndio maana unakuta kuna idea imekuja ndani yako, ile idea Mungu hataki ipoe, wewe unaanza kusema nini? Hakuna mtu anayependa kiporo. Kuna idea ambazo unapeleka sokoni ni kiporo, watu hawezi wakazira tena. Anapolituma neno lake linapiga nini? Haya, likiwa linapiga mbio, activate yourself. Umeelewa ninachoongea? Na wewe sema I'm ready. Na ndio maana Mungu mara zote anataka tukae kama askari. Askari ni watu ambao always they are ready. Neno linasema wewe ni mtumishi wangu. Anasema baba, kwani mimi ndo wakunichagua? Sifai. Mwambie baba, umeniona? Achana na historia ya nyumbani.
Achana na jana nilikuwa nazini, nilikuwa naua, nilikuwa nafanya kitu so and so. Achana na historia ya jana, watu hawanielewi. Kuna watu hata wakiokoka hata makanisani hawapokei. Kwa sababu wanasema ameokokaje? Neno linaweza likambadilisha mtu yoyote. Tusiliwekee mpaka neno. Neno la Mungu lapiga mbio nini? Sema lapiga mbio sana. Na asubuhi ya leo neno la Bwana likapiga mbio kwenye maisha yako. Kwenye eneo lolote la maisha yako ambalo linahitaji kutengenezwa, neno la Bwana likapige mbio likakufikie katika jina la Yesu. Kuna maandiko mawili tuyapitie alafu then tuwe tunamaliza. Angalia Matendo ya Mitume 19 mstari wa 20. Everywhere neno la Bwana linatumwa lina tabia ya kushinda. Kila mahali neno la Bwana linapotumwa lina tabia ya kushinda. Nataka niingie kwenye biashara. Neno la Bwana lina uwezo wa kushinda kwenye biashara. Lina uwezo wa kushinda kwenye ndoa. Sema amen. Wangapi wanaamini ninachoongea? Wangapi wanaamini ninachoongea? Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kufanya nini? Kwa neno la Bwana linaweza kufanya vita. Litume neno kwenye vita yako. Kuna mtu anakusema sema vibaya. Kuna mtu amechukua cha kwako. Unamwambia yeye aliyemeza tonge langu leo atalitapika. You speak it. Wangapi wananielewa? Litume neno la Bwana kwenye vita. Kuna watu wananishangaa ninaposema, nasema hivi, litume neno kwenye vita yako. Maandiko yanasema hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda. Na lilishinda kwa namna gani? Lilivyozidi na kushinda kwa nini? Manake lilishinda kibabe. Sema lilishinda kibabe. Kuna eneo unaona you battle. Begin to engage the word of God. Unaona kuna tabia inakutesa, masturbation. Unaona tabia fulani, sometimes unafika kiroho hivi alafu una drop. Anza kuengage the word of God. Katika jina la Yesu, sitazimia, sitachoka. Ingawa vijana watakuwa wanachoka, wengine wanaanguka, wengine wanazimia, lakini mimi sitaanguka. Mimi sitachoka, mimi sitakata tamaa, mimi sitakwama. Ingawa kuna vijana wanazini, hiyo kwenye hiyo historia mimi sitakuwepo. You speak to yourself. Kwenye hiyo historia wanasema eti nasikia kwamba ukienda chuoni watu wanaharibika. Mimi naenda chuoni na natoka salama. Natoka salama. Natoka salama. Sio lazima wote tuwe na historia sawa. Sio lazima wote tuonekane wazinzi. Sio wote lazima tuonekane wachafu. No. Unanielewa ninachoongea? I come out victorious through the word of God. Kuna vita gani unapambana nyumbani kwenu? Mambo yaende. Umewahi kuona jana nilikuwa nawaombesha kanisani. Nikawafundisha kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 8. Nilikuwa naonesha tu. Tuone Mithali 23:8. Nikuoneshe kitu. Luka 11 mstari wa 3 anasema utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki. Nikawa naelekeza kwenye maombi nikamwambia unajua kuna wakati kuna mtu anakuja kuchukua riziki yako. Anatoa riziki yako, si ndio? Anatoa nini? Unaenda kwenye biashara huoni faida kwenye biashara. Neno la Mungu linasema utupe leo riziki yetu, lakini ukuta riziki yako huipati. Uwe popote lazima uwe na riziki yako, si ndio? Angalia kwenye Mithali 23 mstari wa 8 anasemaje? Tonge lile ulilokula utafanyaje? Utafanyaje? Unanielewa ninachoongea? Tonge lile ulilofanya nini? You battle through the word of God. Unapambana na aliyekula tonge lako, aliyechukua riziki yako by the means of the word. Wangapi wananielewa? Naona kuna mtu hajanielewa. So inawezekana kabisa kuna mtu ameuchukua mshahara wako, amechukua mume wako, ni riziki yako. Siku moja nikamwambia hivi, inawezekana kuna mtu yupo kwenye mahusiano na huyo mume ni riziki yako. Umeelewa? Ni tonge lako. Utakubali tonge lako liliwe na mtu mwingine? Unachukua neno la Bwana, tonge lile ulilokula utalitapika.
Haijalishi kichefuchefu kitatokea wapi, hicho kichefuchefu kitakuja tu, ili mradi ufanye nini? Unakula faida ya biashara yangu leo, utatapika. Unakula faida ya kazi yangu na mimi sikujui, utafanya nini? Kuna mtu analichafua jina lako, unajaribu kufanya mambo hayaendi kwa sababu kumbe kuna mtu anachafua jina lako. Anayelichafua jina lako atalisafisha yeye. Umeelewa ninachoongea? Tonge lile ulilokula utalitapika. So unamkalia mtu usiku, unamtengenezea kichefuchefu, litapike, litapike. Kuna mtu anatakiwa afukuzwe kazi ili upate kazi. Kwenye haya maisha bwana, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Sasa bwana ni Mungu tu na yeye anapenda tusiwe na kazi, biashara isiende. Wewe unaona biashara, Mungu ninafuta wateja wote waliokuwa wanaenda kwa watu wasio haki. Wale wateja waje kwangu. Natengeneza upepo na kisulisuli. Huo upepo ukavume. Si maandiko yanasema neno la Bwana linakujaga na upepo, si ndio? Upepo huu ukaende kwenye akili za watu. Watu wakawe wanaanza kunipenda, wakaanze kufuatilia biashara yangu. So unakuta kuna wateja wanakuja sio kwa sababu wanataka. Wanasema tu tumejisikia kuja. Unajua tulikuwa tunapita mara kwa mara hapa kwenda kununua bidhaa mjini, lakini tumejisikia kuanzia leo tuwe tunakuja kufanya biashara na wewe. Tunaomba wewe una supply kwetu bidhaa yako. Hujanielewa? Kuna limwanaume kabisa limeshavika pete mtu. Tonge lako linaenda kuuliwa na mwanamke mwingine. Hujanielewa bado. Unaingia kwenye maombi, rakatai rekatayaba rando shakadaba, tonge langu aliliwi. Unajua sometimes kuna baadhi ya maombi ni so crazy. Unajua hata hapo ulipo kama kuna mwanaume au mwanamke yupo na mahusiano na mtu ambaye anatakiwa kuoa wewe, Mungu, mimi sina mahusiano, si umeona hivi najitunza. Kama tonge langu lipo na mtu mwingine, natengeneza kichefuchefu, huyo mwanaume akamtapike huyo dada. Sema amen. Sema amen. Na wewe ambaye uko hapa, ambaye upo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, na mwanaume anayetakiwa kukuoa sio huyo, saa hii unatapikwa. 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 Kichefuchefu cha yule mwanaume kinaongezeka. Kichefuchefu cha yule dada kinaongezeka. Na unatapikwa kwa jina la Yesu. You know sometimes unaingia kwenye wrong relationship, unaenda up kwenye wrong marriage kwa sababu tu umejichomeka tu. Umeelewa ninachoongea? Kama neno la Mungu linasema hivi, wanatapika. Umewahi kuona kuna mtu anatakiwa kuletea wewe zawadi ya pesa, zawadi ya mtaji, alafu anajisikia kama akampe mtu mwingine. Anasema, lakini kwa nini simpe yule? Pia unaona kama wote wana shida, au niigawanishe. Tonge langu aligawanywe. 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 Katika jina la Yesu, tonge langu aligawanywe. Tonge lako aligawanywe. Sometimes unaingia kwenye mahusiano na mwanaume anakupenda wewe tu. Sio anasema unajua nilikuwa nampenda fulani, lakini najisikia kama labda nikupende na wewe. Tonge lako alifanya nini? Uwe serious. I'm telling you. Haya ni maombi crazy. Na ni maombi ambayo yanalinda hatima yako. Umeelewa? Yes. Unaona kuna wateja walitakiwa waje kwako 100, wamekuja kwako 70. Maana yake faida imepungua. Si ndio boss? Unachotakiwa kusema ni nini? Wateja wangu hawagawanyi. Riziki yangu hailiwi na mwingine. Hailiwi na mwingine. Hailiwi na mwingine. And you are serious. Hailiwi na mwingine. In the name of Jesus. Alafu imagine unapoongea namna hiyo, kuna jeshi limepanda farasi nyuma, linafuatana na yale maombi yako. Shakabayadaba yakabaradaya. Libraza alijielewi, kumbe huku nyuma kuna farasi wanamkimbiza. Dada amekasirika, anasema mimi sikupendi. Ametuma tu usiku message saa 9, ameamka, ameota ndoto ajielewe, anatuma message, mimi bwana mimi sikupendi, kuanzia leo tuachane. Kaka vipi?
Tuachane. Hujai kuandikiwa message ya saa 9 usiku ya kuachana wewe? Usingizi unagoma. Unaona ni kama akukuchi haraka nikamfuate niongee naye ni nini kimetokea. Na unaona kama usiwezi kurudi reverse nyuma. Umeshapigwa chini makavu. Kwa sababu gani? Kuna farasi zimekuja zinamkimbiza dada, zinamwambia dada toka, dada toka. Kibit, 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 kibit. Sema amen. Tunatuma farasi kwenye hatima yako. Yeyote ambaye anakamata hatima yako akaiachie kwa jina la Yesu, akaiachie kwa jina la Yesu. Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Kilicho chako hakitaliwa na mwingine, hakitaliwa na mwingine. Kiti ambacho unatakiwa kukalia wewe hakitakaliwa na mwingine. Ndoa ambayo unatakiwa uolewe wewe hataolewa dada mwingine. Awe ameokoka, awe hajaokoka, awe mweupe, awe mweusi, awe na shape, awe hana shape. Ninaongea sahi, hakuna atakayekalia ndoa yako. Hautashare kiti cha ndoa na mtu mwingine. Hautashare kiti cha faida ya biashara yako na mtu mwingine. Ninaongea kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayekula tonge lako, tunaweka kichefuchefu sahihi, kichefuchefu sahihi, kichefuchefu sahihi kwa jina la Yesu aliye hai. Anayetoka na mume wako anayetakiwa kukuoa, anayetoka na mwanamke wako anayetakiwa kukuoa, unayetakiwa kumuoa, ninapoongea sahihi, hayo mahusiano tunatuma kimbunga, tunatuma kimbunga, kimbunga kiende, kimbunga kiende, kikavuruge, kikavuruge. Mke wako hataolewa na mwanaume mwingine, mke wako hataolewa na mwanaume mwingine. Ninaongea sahihi, ndoa yako iko salama, ndoa yako iko salama. Utakalia kiti cha ofisi ambayo Bwana alikusudia. Hujanielewa bado. Utakutana na watu wakuu, na wale watu wakuu watakupenda wewe, watakupenda wewe. Riziki yako ni ya kwako, riziki yako ni ya kwako, hatima yako ni ya kwako right now in the name of Jesus. Paza amen, paza amen. Yakabarabara. Sema amen, sema amen, sema amen. Ayubu 20:15, amemeza mali naye atayatapika tena. Hilo ni neno la Bwana. Aliyemeza utajiri wako atatapika. Kwenye ukoo wenu hakuna aliye tajiri. Kuna babu yako mmoja mjinga mjinga alifanya maagano na mizimu, alifanya maagano na mashetani kwamba ukoo wetu tutakuwa maskini, tutawatumikia nyinyi miungu. Leo hayo maagano na huo utajiri uliomezwa na miungu, uliomezwa na mababu, ninaongea sahi kwa neno la Bwana, aliyemeza mali anatapika kwa jina la Yesu. Haujaelewa bado. Nasema hivi, aliyemeza utajiri, aliyemeza mali, duka linakuwa, duka linashuka. Unaanza biashara, kesho inakufa. Unaanza biashara, kesho inakufa. Leo nasimama kama kuhani wa Bwana na ninakutamkia kwenye maisha yako, yeyote aliyemeza mali yako anaitapika saa hii, anaitapika dakika hii, anaitapika dakika hii, anaitapika dakika hii. Neno la Bwana linasema amemeza mali naye atayatapika. Mungu atayatoa tumboni mwake. Yeyote ambaye amemeza mali yako, amemeza mme wako, amemeza watoto wako, amemeza vichwa yako, amemeza biashara yako, amemeza chochote chako, asubuhi ya leo ninapoongea kwa jina la Yesu aliye hai, anatapika, anatapika. Kaka yako aliyemezwa na bangi, saa hii bangi zinamtapika, bangi zinamtapika. Roho ya uasherati iliyomeza familia yako right now, hiyo roho inatapika. Haujanielewa bado. Roho ya kuchelewa kuoa, roho ya kuchelewa kuolewa iliyopo kwenye familia yako right now inakutapika wewe.
Inakutapika wewe, inakutapika wewe, inakutapika wewe. As I speak now, inakutapika wewe katika jina la Yesu. Kilicho cha kwako kinatapikwa, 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 rapakatayabada, kinatapikwa. Yona 2 mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki, na yule samaki akamtapika Yona pwani. Kilicho cha kwako kinakufuata nyumbani kwako. Maandiko yanasema Yona alitapikwa pwani. Haujaelewa? Sio tu kwamba alitapikwa, lakini alitapikwa wapi? Pwani. Alitapikwa wapi? Wateja wanatapikwa kwenye mlango wa duka lako. Hujanielewa bado? Wateja wanatapikwa wapi? Sema kwenye mlango wa duka langu. Sema kwenye mlango wa duka langu. Sema sitahangaika kutafuta mume wangu, sitahangaika kutafuta mke wangu. Anatapikwa mbele yangu, anatapikwa mbele yangu. Kilicho cha kwangu kinakuja pwani, ninakichukua kwa wepesi. Sihitaji boti ili kufuata, sihitaji gharama ili kufuata. Kinatapikwa pwani, kinatapikwa pwani katika jina la Yesu. Bwana akasema na yule samaki, akasema na yule mwanamke, achia huyo mwanaume. Bwana akasema. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Roho wa Bwana sahihi anasema na mazingira yaachie faida yako. Ayayaya, anasema na mazingira yaachie faida yako. Yeyote ambaye amemeza mali yako, amemeza kilicho cha kwako, anapokea kichefuchefu. I don't know kichefuchefu kilitoka wapi, ila samaki baada ya siku 3 kichefuchefu kikaja. Samaki anajaribu kuogelea, anakuta no, I don't feel like. Anajikuta no, roho ya kutokutulia ilimpata samaki. Yeyote aliyekamata cha kwako hata tulia mahali popote, hata tulia mahali popote, hata tulia mahali popote. Listen to me. Samaki mahali pake sio pwani. Samaki haishi pwani. Hakuna samaki anayeweza kumeza mtu anayekaa kwenye maji mafupi. Wote wanakaga kwenye maji marefu. Asubuhi hii ninapoongea, yeyote aliye kwenye maji marefu, aliyemeza baraka yako, yeyote mwenye jina, yeyote mwenye cheo, yeyote mwenye sifa, yeyote mwenye nguvu, aliyemeza cha kwako, saa hii ninapoongea, mahali popote alipo, ninamwamuru kwa jina la Yesu aende pwani akatapike, aje kwako akatapike, atapike mtaji, atapike mtaji, atapike mtaji, atapike wateja, atapike wateja. Milango ya kimataifa ikatapikwe, ikatapikwe. Ninapoongea, milango ya kimataifa ya biashara, milango ya kimataifa ya kazi, milango ya kimataifa ya maisha yako inakuwa open, inakuwa open, inakuwa open right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. Tunalituma neno, tunalituma neno, tunalituma neno, tunalituma neno, tunalituma neno, tunalituma neno kwenye familia yenu, linageuza atmosphere. Watu wanaanza kuokoka, watu wanaanza kuokoka. Baraka za kifedha, shaga shaga elataya. Ninapoongea right now, kuna moto elemra sadaba elapayadaba unapita kwenye familia yako. Shagabayadaba shagabaladabaya rakatayaba. My God, shakayabadaba ekarabadaba. Bwana akasema na yule samaki. Bwana anasema na yule bosi, anasema na yule baba, for you. Anaongea na wale watu, anaongea na ile kampuni, anaongea na ile taasisi. Nakwambia Bwana anaongea nao. Nasema Bwana anaongea nao. Bwana anaongea nao. Anasema nao kwa ndoto, anasema nao kwa maono, wanatembea, wanasema nao. Bwana anasema nao.
Hawatulii, hawatulii kama samaki ambavyo hakutulia. Bwana anasema nao. Jekete balagada. Shakatabaya. Shakatabaya. Earabagadayara. Shakataya. Yantalabalaba. Shakabayadabaya. Tuma neno. Tuma neno kwenye hali unayotaka ibadilike. My God. Tuma neno. Shakayadaba. Makabara. Neno unalotuma kuna jeshi nyuma yake. Kuna jeshi nyuma yake. Kuna jeshi nyuma yake. Kuna jeshi nyuma yake. Ninapoongea asubuhi ya leo, kuna jeshi linafuata maneno yako. Hey! My God, my God, my God. Pray, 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 pray. Shakaba. Prophesy to your own life. Prophesy to your own destiny. Prophesy to your own career. Prophesy. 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 Shakabayaba. Shakabayaba. Kuna mambo yanabadilika. Kuna mambo yanabadilika. Unapoongea sahi, kuna mambo yanabadilika. Unapoongea sahi, my God. Shakabarara. Paza sauti yako. Paza sauti yako. Paza sauti yako. Paza sauti yako. Ea kabaya da ba da ba da ba ya da ba. Maisha yako hayatabaki kawaida. Maisha yako hayatabaki kawaida. Shatabaya. Hey! Maya talakadea. Shakabaya. Shakabaya. Thousands and thousands are coming. Thousands and thousands are coming. Jekebaradabaya. Jakataya baradaba. Resatayaba. Resatayaba. Jakataya. Jakataya. Aya paradaba. They are coming. Shakabaraba. We are full. Jekeparadai. They are coming. They are coming. Great men are coming to your destiny. Great men are coming to your light. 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 Great men are coming to your light. Are coming to your light. Are coming. Are coming to your light. Bakatayaba. Ekarabashata. Yekabaraba. Hallelujah. Katika jina la Yesu umebarikiwa. Katika jina la Yesu umebarikiwa. Mkono wa Bwana uko juu yako. Unapoondoka mahali hapa siku ya leo, wingu la Roho Mtakatifu litakuwa juu yako kulitimiza kila neno ulilolitaja kwa kinywa chako. Ninapoongea sahihi, jeshi la malaika linaenda pamoja na wewe kutimiza kila neno ambalo umeliachia kwenye kinywa chako, kila neno ulilotamka kwa kinywa chako, kila neno ulilotamka kwa kinywa chako. Atmosphere ya nyumbani kwenu imebadilika. Atmosphere ya nyumba yako imebadilika. Atmosphere ya ndugu zako imebadilika. Atmosphere ya biashara yako imebadilika. Atmosphere ya masomo yako imebadilika.